Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Sasa kama bado hujasubscribe, ni kuombe subscribe ili usiendelee kupitwa na habari kemkem za kimichezo. Uongozi wa Simba umesema kuwa kuanzia Ijumaa Agosti 14 utaanza kutambulisha wachezaji wapya ambao umemalizana nao kwa ajili ya msimu wa 2020-2021 pamoja na kutambulisha uzi mpya watakaoutumia. Miongoni mwa wachezaji wapya ambao wanatarajiwa kutambulishwa na klabu ya Simba ni pamoja na Ibrahim Ame kutoka Coastal Union ya Tanga, David Kameta Duchu kutoka Lipuli, Charles Ilanfya kutoka KMC ambao wataungana na Bernard Morrison kutoka Yanga ambaye tayari ameshasainiwa. Akizungumza na waandishi wa habari, ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara siku ya jana Agosti 13 kwenye ukumbi wa Serena Hotel, Haji Sunday Manara alisema kuwa kwamba siku hii ya Ijumaa watazindua nembo mpya ya klabu na pia wameiboresha ili iendane na soko la sasa. Baada ya uzinduzi wa logo mpya, watazindua pia jezi mpya ya klabu ya Simba ya msimu na wataanza kutangaza wachezaji wapya. Tunazidi kuona jinsi ambavyo Simba wanataka kuwa wa kimataifa, wanataka kuwa tofauti na klabu zingine ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia Sunday Manara amesema kuwa klabu ya Simba inaunga mkono jitihada za serikali katika masuala yote ikiwa ni pamoja na masuala ya utalii. Hivyo amewaomba mashabiki wa klabu ya Simba kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vya utalii katika kuunga mkono serikali. Jumatatu na Jumanne kupitia matawi yote nchi nzima, wanasimba wote tutembelee vivutio vya utalii. Ni siku maalum wanasimba kuunga mkono kwenye suala la utalii wa ndani, amesema Haji Sunday Manara. Lakini pia ni kuorodheshe tu mambo 8 klabu ya Simba iliyopanga kufanya kuelekea wiki hii ya Simba ambayo wameipa another level. Kuanzia Ijumaa Agosti 14 hadi Agosti 22, 2020 ni wiki yetu inaitwa Champions Week, wiki ya mabingwa kutoka kwa Haji Manara. Lakini pia Haji Manara amesema kuwa siku hii ya Ijumaa tutazindua nembo mpya ya klabu, tumeiboresha ili iendane na soko la sasa. Baada ya uzinduzi wa logo mpya, tutazindua jezi mpya ya Simba ya msimu. Hii ndiyo another level. Baada ya hapo tunaanza kutangaza wachezaji wapya. Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa kwenye fukwe ya Bahari ya Hindi eneo la Salenda. Kama upo mkoani fanya kwenye eneo lako. Jumapili kuanzia saa 6 mchana tutakuwa makao makuu ya klabu kufanya dua. Katika kuunga mkono serikali Jumatatu na Jumanne kupitia matawi yote nchi nzima, wanasimba wote tutembelee vivutio vya utalii. Ni siku maalumu ya wanasimba kuunga mkono utalii wa ndani. Pia Jumanne kushirikiana na mdhamini mkuu Tanzania Sports Pesa tutatoa msaada kwa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na kuwapa jezi. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni siku za kuchangia damu. Alhamisi tutakwenda shule ya Uhuru, tutakwenda na wachezaji. Pale kuna watoto wenye mahitaji mbalimbali na klabu itakwenda kuchangia. Jumatatu tutatangaza timu ambayo itakuja na viingilio vya mchezo husika. Kwa mara ya kwanza Simba tutatumia viwanja viwili kwenye tukio moja. Tutatumia uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru kwa kuweka screen kubwa. Uwanja wa Mkapa peke yake hautoshi. Tukio la michezo ambalo linaongoza nchini ni Simba Day. Mwaka jana tulijaza sana na ndio maana mwaka huu tunaomba viwanja viwili. Kilele cha wiki ya mabingwa itakuwa Jumapili Agosti 23 hapa Serena kufanya sherehe na wageni wetu. Hiyo na yote hayo amezungumza Haji Sunday Manara.
Tunaona jinsi ambavyo Simba wamepanga ratiba yao vizuri zaidi. Sasa hivi kinachofanyika ni kushindana na vilabu vingine, na tayari Simba imezungumza kwamba wachezaji wataanza kutambulishwa kuanzia siku hii ya leo Ijumaa. Hivyo na siku ambazo zinaendelea klabu ya Simba itatangaza baadhi ya wachezaji ambao wanatoka nje, lakini moja ya mshambuliaji ambaye anatajwa kutoka nje ni Justin Shonga ambaye anatajwa kwamba tayari kila kitu na klabu ya Simba wamemaliza naye, hivyo wakati wowote huenda hakaja nchini na kujiunga na miamba hii ya hapa Tanzania, Simba Sports Club. Sasa tunaona klabu ya Simba, Bernard Morrison ni moja ya usajili ambao ulichukua taswira mpya kwa klabu hiyo baada ya tukio lilo la kupelekana kwenye hadhi ya wachezaji na mchezaji huyo kutoka klabu ya Dar es Salaam Africans ambao walitoa barua kwamba mchezaji huyo wana mkataba naye, lakini baadaye tukaona Simba inashinda na Simba ikamtambulisha upya mchezaji huyo. Lakini pia Simba tunaiona jinsi ambavyo inajiendesha sasa hivi ni kujiweka kwenye ubora wa hali ya juu na kuifanya Simba iwe another level kweli kweli, yani iwe tofauti na timu zingine zote za bara la Afrika. Hebu tusubiri itakuwaje. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.